Asante tena, asante tena wanazengo, ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini bado tupo katika ulimwengu huu wa michongo michongo, tupo katika ulimwengu huu wa kutushangaza, tupo katika ulimwengu huu ambao vita ndo vimekuwa vikitumika kama ndo hatua ya mwisho ya kutatua changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiakabili baadhi ya mataifa mbalimbali basi uko ulimwenguni. Ukiangalia ni wazi kwamba njia pekee ya kumaliza vita basi ni vita, lakini imeaminika wazi ya kwamba swala zima la mazungumzo limekuwa ni gumu sana ulimwenguni kote. Basi wameona njia pekee ya kumaliza vita basi ni vita, kwa maana kwamba wanatembea katika mwendo ule ule ya kwamba dawa ya moto basi ni moto. Lakini hata hivyo ukiangalia wazi ya kwamba kuna vita vingi sana ambavyo vimewahi kupigwa katika historia ya dunia. Kuna migogoro mingi sana ambayo imewahi kupita katika historia ya dunia, lakini pale binadamu walipotoshana nguvu, pale binadamu waliposhindwana au walivyoona kama wanamalizana, basi waliamua kukaa meza moja na kuyazungumza kikubwa ili kuepuka uharibifu zaidi, kwa sababu vita siku zote wanazengo basi havina macho. Lakini ukiangalia wazi kwamba binadamu wa kwanza kama nilivyoelezea katika kitabu changu cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kimeelezea kwamba binadamu wa kwanza kusaini mkataba wa amani alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Ramesses, mmoja ya mafarao nguli kabisa, mmoja ya mafarao maarufu sana, mmoja ya mafarao ambao alifanya makubwa, na ndio farao ama mfalme wa kwanza ulimwenguni kuwa na wanawake wengi, tofauti na zile simulizi ambazo mmekuwa mkizisikia katika baadhi ya vitabu. Lakini hata hivyo ni wazi kwamba kuna vita ambavyo Misri ya kale ikifahamika kama Kemet walipigana vita maarufu sana, na mwisho wa siku walivyoona wamemalizana, basi waliamua kukaa meza moja na kuyazungumza. Hata hivyo pale malengo ya Urusi yatakapotimia na pale malengo ya Marekani yatakapotimia, basi hakuna namna, utafika tu wakati watakaa meza moja na kuyazungumza kiundani zaidi, na kila mwenye kisu kikali basi atakula kwa upande wake, sababu Urusi anaamini ya kwamba Ukraine sio taifa, na Urusi anaamini ya kwamba Ukraine ni taifa ambalo limeundwa kisiasa kama ilivyo mataifa ya Afrika. Mataifa mengi ya Afrika yaliundwa kisiasa, yapo mataifa mengi ya Afrika yaliundwa kimichongo michongo miaka isiyopungua 139 iliyopita, kipindi cha kile walichokiita wanafunzi ya kwamba Berlin Conference, mkutano ambao uliandaliwa na Manyang'au, mkutano ambao ulianza mwezi Novemba mwaka 1984 mpaka mwezi Februari mwaka 1985, mkutano ambao wazungu waliamua kugawa Afrika katika vipande vipande. Hivyo basi unavyosikia sijui Rwanda, si Burundi, sijui Kongo, sijui Togo, Zambia, Afrika Kusini, Namibia, Equatorial Guinea, Guinea Bissau, Mali, Chadi, Somalia, Ethiopia, Kenya, unavyosikia mataifa mengi ya Afrika haya ni mataifa ambayo hayakuwepo hapo mwanzo, isipokuwa yaliandaliwa ama yatengenezwa basi kimichongo michongo kwa maslahi ya mataifa makubwa kwa lengo la kuibia bara la Afrika. Ndio maana mwaka 1980 ukaja issue inayofahamika kama a third world country. Afrika inaitwa third world country kama ni mataifa ambayo yapo katika ulimwengu wa tatu. Kwa lugha nyepesi, Afrika ni mataifa, maneno third world country ni mataifa masikini. Lakini ili kumrubuni na kumhadaa Mwafrika, kumfanya Mwafrika aende kujisikia naye yumo, hata kama hayumo, basi yakaitwa mataifa yanayoendelea. Yaani Afrika ni mataifa yanayoendelea. Wale wakubwa waliposhinda vita vya pili vya dunia wakaunda umoja wa kimataifa mwaka 1945 46, wakaunda shirikisho la haki za binadamu mpaka 48. Lakini yote hayo waliunda vyote hivyo kwa maslahi yao binafsi. Lakini Afrika haipo katika baraza la usalama la umoja wa kimataifa. Afrika sio mwanzilishi wa umoja wa kimataifa pamoja na Amerika ya Kusini.
Lakini waanzilishi ni China, Ufaransa, Uingereza, Marekani na Urusi. Hawa ndio wamejipa jukumu la kulinda ama kusimamia na kupanga sera za ulimwengu uendeje na ulimwengu usiende vipi. Lakini ndio maana mwisho wa siku ni kwamba waliamua kwamba Afrika ibaki kuwa dumping place ya Afrika, itabaki kuwa ni shamba la bibi, hata mfanye vipi, hata mfurukute vipi, basi Afrika ni marufuku kuendelea. Walipanga wakubwa miaka hiyo, na mpaka leo hii Afrika bado iko ina mbwela mbwela. Afrika bado ipo ina danki danki, bado Afrika hawajui nyuma wala mbele, wamechanganywa wakachanganyikiwa, mwisho wa siku wakatengenezwa vita vya kiini macho, vita vya kuungaunga, vita vya michongo. Utasikia mara oh kuna sijui M23 Congo, mara oh sijui kuna Wanyabulenge, mara oh sijui kuna Maimai, mara huku kuna Janjawidi, mara kule kuna Anti Baraka, mara kule kuna Boko Haramu, mara huku kuna sijui vitu gani gani. Yakaundwa makundi ya kigaidi Afrika nzima mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya wazungu. Makundi hayo lengo kubwa basi ni kuhakikisha kwamba Afrika haitawaliki kamwe, Afrika haitawaliki mile, kwa sababu kujitambua kwa mtu mweusi ni hasara kwa mzungu. Kujitambua kwa mtu mweusi ni mwisho wa utawala wa mzungu, lakini pia ujinga na umaskini wa mtu mweusi ni utajiri wa mzungu. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo jinsi itakavyokuwa na itabaki kuwa hivyo siku zote. Huko nchini Ukraine basi mambo ni mukide mukide, bado wabishi duniani, maana wabishi ndio wanaodumu ama wagumu ndio wanaodumu. Bado Urusi ameendelea kuwanyoosha ipasavyo. Urusi ambaye ameshazifahamu, amefahamu uchafu, amefahamu mbinu za magharibi, amefahamu ujinga wao kwa mataifa makubwa ya magharibi, wapo kwa ajili ya faida yao binafsi. Hawajali umaskini wenu nyie, hawajali magonjwa yenu nyie, hawajali shida zenu. Siku zote hawa wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ndio maana Afrika isiposimama yenyewe, Afrika isipoamka yenyewe, basi mtashangaa umaskini utakuwa ni kidonda ndugu, na umaskini ni sifa kwa mtu mweusi. Urusi ameyakataa hayo, Mchina ameyakataa hayo, Irani ameyakataa hayo, Korea Kaskazini wameyakataa hayo, na Venezuela wanajaribu kukataa hayo, lakini bado hali ni, na ndio maana mtu yoyote aliyejaribu kwenda kinyume na matakwa ya mataifa makubwa, basi ilikuwa ni halali yao, aliondolewa madarakani punde. Tunaona tumeshuhudia mwaka 1960 tulishuhudia mapinduzi kila mwaka mapinduzi, na mpaka leo Waafrika hawajakoma na wameshindwa kujifunza, bado wanapinduana wao kwa wao. Wanazengo mengi katika mengi yamejadiliwa ndani ya kitabu cha Acha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Ndani ya kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika yamejadiliwa mengi sana kuhusu Afrika. Lakini huko nchini Ukraine basi zaidi ya watu milioni 10 mpaka milioni 15 wako hatarini kufa na baridi kwa sababu nchi na ndio maana wanasema kwamba the winter is coming na kipindi hiki. Na Urusi pia amesema kwamba hata alipige jua, hata mvua inyeshe, hata hiyo baridi kali kiasi gani, lakini hawezi kubadili mwelekeo wa vita, hawezi kupunguza mashambulizi. Wataendelea kuupiga mwingi kama mayele, wataendelea kupambana mwanzo mwisho, kwa sababu Urusi anaamini kwamba Ukraine ni taifa la michongo michongo. Hakuna taifa la Ukraine isipokuwa Urusi tu. Ukraine, maeneo mengi ya Ukraine kuanzia Crimea, kuanzia Odessa, kuanzia Kherson, Zaporizhia, kuanzia Melitopol, kuanzia Donetsk, kuanzia Luhansk, maeneo yote hayo ni maeneo ambayo Ukraine alipewa na Urusi kipindi cha utawala wa Joseph Stalin mwaka 1954, ndipo bunge basi la Urusi likaamua kumega upande mmoja na kuipatia Ukraine. Kwa hiyo maeneo yote hayo ni sehemu ya Urusi, yatabaki kuwa Urusi. Kwa Urusi anapigania kile ambacho kilo chake, anasema kwamba hawako tayari kurudi nyuma, na ndio maana unaona wazi kwamba ni kipigo cha mbwa koko kinaendelea nchini Ukraine. Jiulize harakati za Ukraine za kutaka kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO Za kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya zilianza muda mrefu sana tangu mwaka 2002, lakini kipindi cha Angela Merkel mwaka 2008, Angela Merkel akiwa ndio mwenyekiti wa kamishna ya Umoja wa Ulaya alizuia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya na Umoja wa NATO kwa sababu alijua fika wazi kwamba itakuja kuleta mtafaruko na sintofahamu na kuja kuleta shida hapo baadaye. Lakini sasa hivi alikuja Yusufu, alikuja Farao asiyemfahamu Yusufu. Ukraine akaongeza msuguano kwa kushirikiana na Urusi na Marekani kuhujumu Urusi kwa kipindi kirefu, pamoja na kuharibu vitu vyote ambavyo Ukraine amekuwa akishare na Vladimir Putin. Mwisho wa siku ni kwamba dawa ya msaliti basi ni kifo. Dawa ya msaliti sote basi ni kifo. Bado ni mukide mukide. Bado Urusi anajiandaa kuandaa mashambulizi mapya, na mpaka sasa hivi tunasema kwamba uchumi umekufa na watu zaidi ya milioni 10 mpaka 15 wako hatarini kufa na njaa, wako hatarini kufa na baridi, hawana umeme, hawana maji. Bado mambo ni magumu huko nchini Ukraine. Wanazengo, vita havina macho na wazungu bado Marekani naamini kwamba Marekani na Zelensky naamini kwamba njia pekee ya kumaliza vita basi ni vita. Kwa hiyo wanazidi kupeleka misaada zaidi, lakini bado mambo huko ni magumu, wananchi hali sio nzuri, mambo ni hohe ha he. Wanazengo, mimi niseme wazi kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasa Isaya Benson Mwakilembe Shio The Rich Voice Santiago kutoka kanda ya Ziwa yetu ni kwamba maombi yetu ni kwamba tunategemea siku moja basi wakubwa hawa wakae chini wazungumze, wayamalize vita hivi vinagharimu maisha ya watu. Wanaoteseka ni wanawake na wakina mama, wanaoteseka ni watoto, wanaoteseka ni wazee. Lakini pia Ukraine atakuwa na jukumu kubwa kujenga nchi hiyo, itamchukua miaka isiyopungua zaidi ya 20 mpaka 50 kurudisha hali ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Lengo la Urusi ni kudhoofisha Ukraine na kuifuta Ukraine katika ramani katika ulimwengu wa dunia. Maana Urusi ni kwamba lengo kubwa la mashambulizi yasiyo kikomo, mashambulizi yasiyokwisha, basi ni kuja kuifuta Ukraine na kuiacha Ukraine katika vipande vipande, nchi ambayo itakuwa haitamaniki. Hata hivyo mambo bado ni magumu, na Urusi anafahamu fika uwezo wa Marekani na Marekani anafahamu fika uwezo wa Urusi, na wazungu wamekoma, na kama hawajakoma basi watakuwa wamejifunza kitu kutoka na uwezo wa Vladimir Putin, mtata huyu na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Wanazengo, yangu mimi ni hayo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu na makombola. Msisahau kupata kitabu chenu, kitabu cha Chimbuko la Ustaarabu Afrika Duniani na kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Lakini pia basi viongozi wetu wa Afrika, pale mnapoona mna uwezo wa kutatua changamoto ndogo ndogo, basi hakikisheni kwamba mnatatua kwa muda unaotakiwa na kwa ukamilifu zaidi. Ukuu wa Mwafrika basi ukadumu milele ndani yetu katika Mungu. Habari zenyu wanazengo, habari zenyu Wanyankela, habari zenyu Wakulungwa, asanteni sana. Basi asanteni sana.